Baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali NGOs mkoani Kilimanjaro yametakiwa kujiondoa mara moja katika ufadhili wa mashirika ya nje yanayofadhili ushoga na usagaji ili kulinda maadili ya taifa. Akizungumza katika mkutano wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na uongozi wa bodi ya uratibu wa mashirika hayo nchini mnamo Februari 17 mwaka 2025 mjini Moshi, mwenyekiti wa bodi ya uratibu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali Tanzania, Mwantumu Mahiza, amesema mkoa wa Kilimanjaro umekuwa ukiwasumbua sana katika suala hilo. Mwantumu akiongea kwa hisia kali, hakutaka kuficha kilichoko moyoni mwake kuhusu hali halisi ya mkoa wa Kilimanjaro kwenye baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayojihusisha na matendo kinyume na maumbile.
Kilimanjaro, kama yupo, kama lipo shirika lolote ambalo bado linaendelea na mambo yale, naomba jiondoe mwenyewe, jiondoe mwenyewe. Ni dhambi, ni makosa, ni jinai. Tamaa ya fedha isikufanye ukaua nchi yako. Mimi nasema haya macho makavu, wala sitaki kuwatafunia maneno. Mnajua kwamba tatizo lilikuwepo kwenye mkoa huu. Nasema kweli uongo? Uzoefu umetuonyesha baadhi ya mashirika wamejisajili kufanya kazi fulani, inapofika kwenye utekelezaji wanakwenda kwenye mambo mengine. Na Mheshimiwa Katibu Tawala, nilikutaka ubakie. Mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa mmoja ambao binafsi ulitusumbua sana miaka 2 iliyopita. Naelekea kwenye mwezi wa Ramadhani, tuko kwenye kutubia. Nisipowaambia hili nitakuwa mnafiki, lakini nasema kuna baadhi ya mashirika hayakuwa wakweli, wakakiuka maadili, jambo ambalo ukisoma ule mwongozo utakuonyesha kabisa hupaswi kufanya. Yale mashirika nayajua yapo na yanajijua, siyataji, lakini kama yanaendelea na hiyo kazi, acheni. Tunapoteza nguvu kazi ya taifa letu. Watu wa sampuli ile hawawezi kazi za suruba. Walinzi wa amani hawaendi wenye sifa zile. Tutazuia nchi yetu au mkoa wetu kupata watoto wadogo, itakuwa nchi ya wazee tu, ya wagumba na matasa. Maana ikishakuwa wanaume hawazai, wanawake hawazai, kuna taifa tena la Kilimanjaro. Tusifanye mambo yasiyompendeza Mungu. Biblia inakataza, Kurani tukufu inakataza. Lakini wewe umeshapewa bilioni zako kadhaa, unaharibu kizazi cha wenzako. Wewe unadhani watoto wako watakuwa salama? Haiwezekani. Uzuri wa shetani anacheza kote kote, kama namba 6 kwenye timu ya mpira.
Mahiza amesisitiza kuwa mashirika hayo yanapaswa kulinda maadili ya taifa kwa maslahi mapana ya vizazi vya leo na vijavyo, huku akisisitiza kuwa idadi kubwa ya wazee ni hatari, kwani vijana ambao ni nguvu kazi wanapotea.
Wazee wanapotea. Kizazi chetu kikubwa ni umri 0 mpaka 15.
Mwantumu Mahiza ameongeza kuwa kauli mbiu za mapenzi ya jinsia moja kwa kigezo cha haki za binadamu hazifai kuchekewa hata kidogo kwa mustakabali wa Watanzania na taifa lao.
Sasa kama leo hatuwalindi, tunawaletea mashirika ya kwenda kuambia my body is my right. Toka lini? My body is my choice. Kwa hiyo mama hana haki ya kumwambia mwanawe hili acha, baba hana haki ya kumwambia mwanawe hili baya. Kwa nchi yetu hiyo haipo.
Tayari baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mkoani Kilimanjaro yamejizatiti kuhakikisha kuwa wanashirikiana na serikali katika kutafuta suluhu bora za kulinda maadili na kuendeleza miradi ya kijamii, huku wakiwa na dhamira ya kujiepusha na ufadhili wa mashirika ya nje yanayojihusisha na vitendo vya ushoga na usagaji. Akitoa maoni yake kwa vyombo vya habari, mkurugenzi wa taasisi inayojishughulisha na ushauri wa kisaikolojia nchini Tanzania YEPAO, Edward Mwendamseke, amesema wanaendelea kujizatiti katika hilo.
Suala la maadili kwenye hizi NGO ni swala ambalo linazungumzwa kila wakati na linasisitizwa, na sio kwamba NGO hazifuati maadili, isipokuwa ni tunakumbushana kila wakati watu waweze kuzingatia maadili, kwa sababu tukiweka NGO zikiwa zinaleta mmomonyoko wa maadili, hatutakuwa tumekusudia lile ambalo NGO inapaswa kwa sababu NGO lengo lake ni kuleta ustawi kwa jamii. Kwa hiyo kama inaleta ustawi wa jamii, maana yake swala la maadili lazima tusisitize, na tumeona kabisa na serikali inafanya jitihada za kuleta masomo ya maadili shuleni, lakini pia NGO zinapeleka ujumbe mbalimbali kwenye shule za msingi, sekondari kuhusu maadili. Kwa hiyo hapa tunakumbushwa, na nitoe wito kwa wana NGO wote Tanzania nzima kwamba swala la maadili lazima kila NGO iweke kipaumbele, kwa sababu lengo letu kama NGO ni kuleta ustawi wa jamii, na kama tunaleta ustawi wa jamii, swala la maadili halitaepukika, na tulizingatie na tulifuate kama ambavyo serikali inazingatia na kutukumbusha kila siku.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali NaCONGO Jasper Lazaro Makala ameyataka mashirika hayo kutambua licha ya changamoto wanazokutana nazo, kulinda maadili ya taifa ni suala la msingi ili kutimiza malengo ya kuwa na mashirika hayo nchini. Makala ametilia shaka uwepo wa mashirika 467 yasiyokuwa ya kiserikali mkoani Kilimanjaro na kati ya hayo ni 68 pekee ndiyo yanayofuata miongozo ya namna ya uendeshaji wake.
Pia kuna mambo ambayo yanasimamia maadili kwenye mashirika sio ya serikali. Kuna mwongozo wa maadili, tunaongelea sana kuhusu maadili, inaitwa Code of Conduct au Code of Ethics. Kuna anaofahamu ana nakala haya yale yale. Kwa hiyo tunakumbushana kwamba na huo mwongozo ambao unatusimamia kuhusu utendaji wetu na kufanya kazi zetu kwa kufuata maadili ya nchi yetu.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 154, ibara ya 155 na ibara ya 157 inaweka bayana kuhusu makosa ya kinyume cha maumbile, kujaribu kujamiiana kinyume cha maumbile, matendo ya aibu baina ya wanaume, ikiungwa mkono na sheria namba 47 ya mwaka 1954 kifungu cha 3, namba 4 ya mwaka 1998 kifungu cha 16, kifungu cha 17, kifungu cha 18 na kifungu cha 19. Sheria ya Kanuni ya Adhabu sura ya 16 ya sheria ya Tanzania inatamka bayana kuwa vitendo vya mapenzi ya jinsia moja au kinyume cha maumbile, iwe kwa faragha au kwa makubaliano, ni kosa la jinai na inaharamisha mapenzi ya jinsia moja kwa adhabu ya kuanzia miaka 30 hadi kifungo cha maisha. Mbali na hilo, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yametakiwa kufahamu sheria, kanuni, taratibu na miongozo ili yaweze kujitegemea badala ya kutegemea ufadhili kutoka nje, ili kuepukana na siasa za mataifa wafadhili inapotokea misaada inasitishwa kama Marekani ya Rais Donald Trump ilivyositisha ufadhili wake na kujiondoa katika Shirika la Afya Ulimwenguni WHO.